Mimi natoa hii ahadi, wasipooana niwekwe pale uwanja wa Taifa, kila mtu anipige mawe.
You guys. Upigwe mawe.
Wasipo pale Taifa, Kajala na Harmonize wasipooana niwekwe Taifa, niwekwe Taifa pale katikati, yani iwe kama stand day kabisa au kifo day, niwekwe pale katikati, watu wanipige mawe mpaka nife.
Haya maneno yako, lakini tunarudi kwenye Simba na Yanga.
Tunataka mwakani 2025 kwa Harmonize kuhusiwe na zinaa. Zinaa mwachie Mwambino, ndio maana anafeli kimuziki. Zinaa mwachie Mwambino, ndio maana anafeli kimuziki.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mwijaku, hii haikupangwa kwamba Juma Lokole aje kwenye hii event yako.
Mimi sikupanga, ndio maana umeona Juma Lokole amegombana na Stani. Stani yuko wapi? Mwite Stani. Stani amepigana nayo, amemchania nguo Juma Lokole. Njoo hapa. Huyu hapa. Huyu kapigana na Juma, hakupenda Juma kitendo alichokifanya. Na ndio maana ameichana nguo ya Juma imechanika. Lakini niwaambieni kwenye jambo la kheri, mimi niwaambieni kwenye jambo la kheri lolote duniani, ukiona unafanya jambo la kheri lazima kupatikane kwa mashetani.
Kweli kabisa.
Watu ambao wanalana kuja kuharibu kheri.
Hichi ambacho sisi tumekiandaa, yani yeye anakujaje kuvuruga? Yani unajua yeye amekuja kwetu. Hata ukienda kufungua kesi maana yake yeye ndo ametufuata sisi.
Katufuata sisi.
Sio, umeelewa? Anaanzisha fujo, unataka kuharibu hichi ambacho tumekipanga sisi. Yani lengo lako nini? Aya, wewe hutaki mwenzio aolewe. Aya, unataka aolewe nani sasa?
Sisi kaja, sisi na shemeji yetu.
Mimi nikikwambia nimeongea naye Kajala jana nimeongea naye mara mwisho.
Sisi shemeji yetu.
Hata leo asubuhi pia nimeongea na Konde. Mimi ni marafiki wa wote wawili. Si umeelewa vizuri?
Na walikuwa wameridhia nyinyi mfanye hivyo.
Sisi tunaombea dua, tunawatakia mema.
Hata sisi tunakuja tutasema tu yule si katokea wapi? Sisi tutakuja tutaanza tu kufanya.
Sisi hatuwezi kurupuka.
Bango lake umelisoma kwamba Kajala amesema hataki shobo.
Sio Kajala, ni yeye.
Sio Kajala, yule ni yeye.
Sasa leo Harmonize katoka uchafuni, yule anang'ang'ania awepo katika familia. Na mimi nilimwambia Harmonize, achana kuweka karibu kila mtu.
Lakini Harmonize anasema yeye hajui hili jambo, alikupigia simu upokee.
Ndio hataki kujua dua. Siwezi kupokea simu yake, naenda kufanya dua. Dua sio matangazo. Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Yaani siwezi kusema na kuombea dua, naweza kusema na kuombea dua.
Kwani ngoja nikuulize, tulichokifanya hapa sisi ni kibaya?
Pengine
Sio kibaya.
Sasa kwa nini tena inataka
Pengine bango ndio limekuwa haijalishi, ndio sababu hawa wanapendana wote hao. Wanatudanganya sisi, wote wanapendana. Kwa hili na uhakika anapokea simu za Harmonize za nini sasa hivi?
una huo uhakika? Kwa maana wanazungumza na sio mara moja wala mara mbili.
Vizuri. Vizuri wanaongea. Jana usiku ametoka kumwambia anakwenda Ikulu nini?
Lakini DC Kajala tuliona katika reality show yake alisema
Ni
ya lini hiyo
kwamba mimi
content, ile ni kazi ya lini?
kwanza? Kwanza ya lini?
Ile ni kazi pia. Ile ni kazi. Sasa kama unaniambia nikaigize, ile ni kazi. Ile ni reality TV show. Unatakiwa utengeneze, umelipwa hela ya mtu.
napata sintofahamu. Kajala alisema hawezi kumsamehe Rajab.
Sasa unasema hivyo. Wewe matusi no.
Wewe kuna watu ambao ulisema hutawasamehe, hujawasamehe mpaka leo.
Wangapi mnaambia Mwambino anifunge? Nyie naulizeni, wangapi mnaambia Mwambino anifunge nyie?
Na si huyo hapo anatamba DC.
Sio sisi, ni wengi wao, sio sisi, sio sisi ambao tuko hapa.
Wengi, wao ndio. Mbona anifunge?
Aristotle alisema kwamba wewe unachafua brand yake.
Na nitaendelea kuichafua brand ya Mwambino mpaka naingia kaburini.
Maneno.
Nimeamua, ndio sehemu yangu ya kazi.
Hajawahi kukufuata labda uache hizo.
Athubutu kunifuata aone.
DC, neno moja kwa Juma Lokole kwa kitendo cha hovyo alivyotufanyia na kutufanyia.
Kwanza mimi nikwambie, hii inaonyesha kabisa vijana ambao wanapenda content, they are wanatakiwa wa wake up, waamke, usitegemee content ya mtu usafiri nayo. Create your own. Tengeneza mrija wako. Yaani siwezi mimi kuja naona na tengeneza mrija wako. Kaa, waza jambo, washirikishe wahusika, tengeneza kitu. Usikurupukie katikati kupata content. That's nonsense. Lakini mimi si mlaumu sana. Njaa, maisha, watu wanapigika sana.
Kwa maana Juma amekifanya kile alichokifanya kutokana na njaa, hana pesa.
Sikaja pale na timu yake ya kipindi chake kile.
Ametoka juzi China ujue, na amefanya harusi ya dada yake jana kama sikosei, na mpunga wametunzwa mwingi sana.
Nisikilize, haijalishi China. Unauliza taarabu Pemba. Kaja pale na kaja na grupu zima la kipindi chake, haujakiona?
Wamekuja kumsupport labda mwenzao.
Ni sio kumsupport mama. Walishapewa warning letter, hamna content.
Mwijaku, huenda kweli Kajala akamtuma, labda kama unawasiliana naye umpigie.
Hakuna, nisikilize. Hakumtuma. Mimi hapa ninakwambia.
Unaweza kumpigia Kajala.
Na siwezi kumdhalilisha Kajala mbele ya watu.
Kwa mujibu wa maneno ya Juma anasema hivi, Kajala akasema ataongea na mwanasheria wake kwa ajili ya kuwafungulia kesi kutokana na kutumia picha yake.
Na mimi nitamfungulia kesi Juma kuja hapa sehemu hii, nimeilipia gharama, nimegharamia kuja kufanya uharibifu. Milioni 30 kuandaa kichote. Kulipia ukumbi, kutengeneza bana, kulipa
Lakini
Jukwaa, mziki.
Peramio Sound, milioni 30 anayo. Kwa umekubaliana?
tukitazama Juma alichokifanya ni kutokana na kupewa taarifa, yeye kaja kama kuleta ujumbe hivi.
Sasa swali, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo. Wewe kama mwandishi wa habari.
Wewe
Kwa mujibu wa
Wewe mbona ujibu unamwangalia mwenzio?
nakuuliza. Unamuda wewe ndio mwenye swali. Kwa mujibu wa Juma kaleta ujumbe kaja kufanya fujo.
Ajaje Mwijaku.
Mwisho na bango aniangalia alivyovuja.
Mwijaku.
Ngoja aone na bango.
amekuja kuleta ujumbe,
Ngoja wakati unajibu
Bango
amekuja kuleta ujumbe.
angalia bango.
limevunjika hilo.
Wakati unajibu ile swali lako angalia na bango alivyofanya. Haya, ameleta ujumbe, amekuja kufanya fujo.
Amekuja kufanya fujo.
Jibu
Amekuja kuleta ujumbe, lakini fujo zimetokea kati. Hivyo vitu huwaga vinatokea.
Stani ndo alompushi kwamba asishike
unakwepa. Nakwepa.
Hivyo vitu
bango.
Wewe alikuwa anataka kutoa.
Sasa hawa ndio waandishi, hawa ndio waandishi tuliokuwa nao. Hawa ndio aina ya waandishi tuliokuwa nao.
Let's say DC Lokole kaja kaleta habari lakini kwa njia isiyokuwa na amani.
Wanakwepa. Huyu yupo vizuri. Swadakta. Utanipa namba yako. Hot drop. Ni mwandishi ambaye amenyooka. Tunataka waandishi wanyooke. Dunia sasa hivi tunataka waandishi wanyooke kama huyu. Kwa hiyo niwaambie tu sisi tutaendelea kusema na niwahakikishie kuna watu watakuja kufunga midomo. Harmonize na Kajala, they are back together.
Tayari wamerudiana.
Nakwambieni they are back together. I'm telling you guys.
Mimi natoa hii ahadi, wasipooana niwekwe pale uwanja wa Taifa, kila mtu anipige mawe.
Pigwe mawe.
Wasipooana pale Taifa, Kajala na Harmonize wasipooana niwekwe Taifa, niwekwe Taifa pale katikati.
Haya maneno yako, lakini tunarudi kwenye Simba na Yanga.
Yaani iwe kama stand day kabisa au kifo day. Niwekwe pale katikati. Watu wanipige mawe mpaka nife pale.
Stani, una uhakika na ile ambayo unalizungumza?
Tuna uhakika.
Narudia hii mara mbili. Kama naye ataungana na mimi tutaka.
Jana ulisikia performance ya Harmonize jana ulisikia?
Nilisikiliza sio yote.
Alizungumza kitu gani alichosema?
Sio yote, sikusikiliza yote.
Basi tafuta sasa. Una ubaya maana mwandishi.
Wewe ndio huyu mwandishi tumekwambia.
Wewe ndio anakuambia mwandishi uko shalo, fanya research. Jana kasema kwenye stage pale yeye na bibie ni wakufa na kuzikana.
Maneno tu hayo, hata mimi naweza nikasema nampenda.
Kama mtu anaongea unasema maneno, mimi nitakubishia wewe mwandishi. Yaani mimi naongea hiki ni ugali, mwenyewe nimesema nimeshiba ugali, unasema hao ni maneno. Mimi inabidi nikuache hapo. Siwezi kushindana na mwandishi sasa. Yaani nakwambia mwenyewe kumhusika kasema, kapanda kwenye stage watu zaidi ya 10,000 anaongea hivyo, unaniambia ni maneno. Mimi tena siwezi kushindana na wewe. Maana wewe tena umekaa kwenye sehemu ya ushindani ambapo mimi sipo huko. Mimi nafuata taratibu.
Maana ana kitu chake anachokijua.
Una kitu chako unakitaka na kuna kitu unachokitaka.
Na inakaa upendi mahusiano yake.
Upende mahusiano yako, na hiyo tabia sio nzuri. Kwa ndugu zangu waandishi, niwaambieni tu, nyinyi nitawafunga midomo, nitawafunga midomo wale mwaka unapopinduka. Haifiki Valentine's Day, haifiki Valentine's Day. Mimi ninachokipigania Harmonize akifa sana atajisahau kwenye dini.
Ndoa tunayo.
Ndio ninachokipigania, ndio nimemuita ustazi. Yaani akipenda sana atasahau dini, utajikuta ataingia hivi karibuni tu. Mimi ni Muislamu, mnamwona Harmonize anaingia madhabahuni. Nyinyi mnafikiri sisi Waislamu tunapenda?
Sio mara moja wala sio mara mbili, ameingia sana.
Sisi Waislamu sio kama tunapenda. Anaingia madhabahuni kutwa kucha, kwa sababu unavoenda unaenda unaenda, mwisho unahamia. Tabia inaleta mazo. Ndio maana napambana biidhnillah. Kwa ndugu zangu na nyinyi mkikao, ombeni dua kapo hii wapo pamoja tayari, ila waingie kwenye dini.
DC, serikali haina dini katika industry ya sanaa. Kwenye sanaa kuna dini, si ndio?
Sitaki, nataka Kajala badili dini.
Wataka Kajala badili dini.
Nataka Kajala ya Muislamu tupige goti.
Lakini kumekuwa mara wa kadha kuna baadhi ya viongozi wakubwa pia ni Waislamu lakini wanashiriki katika madhabahu mbalimbali, tunaona na kwenda na kuto.
Yes, kushiriki sio dhambi, ila kwenda, unajua kuna kule kushiriki, kwenda mara kwa mara, kisa unajikuta unamsindikiza.
Mara kwa mara.
Wakati uko na Posha alimpeleka Posha kanisani, uongo kweli? Au mjaona?
Ndio.
Sasa zile tabia na Posha, mbona hatujawahi kuona Poshi, hatujawahi kumuona Poshi akimsindikiza Harmonize msikitini Ijumaa?
Aliwahi pia kumpeleka Kajala kanisani.
Penzi ilikuwa bado haijakolea.
Sasa ndo tunapambana sasa hapo. Ndio maana sisi tumefika tunaomba dua.
DC, kwa kuongezea, sikukatishi, endapo labda Kajala na Harmonize watakubaliana kama unavyosema, sio habari ngeni mjini kwamba hawa watu wanataka kusameheana kwa ajili ya nusura. Sasa itakuwa labda Kajala anasema yani tuishi kama mseto, Muislamu na Mkristo, lakini nitakapoamua tutafunga ndoa ambayo ni ya dini moja.
Sasa hapo sisi ndio tukitaka. Ndio hiyo tunapambana aingie kwenye dini. Harmonize 2025 hatutaki azini. Zinaa inamfanya namrudisha nyuma, kuna muda nuru inaondoka.
Bila kukosea, DC, Kajala ni Mkatoliki. Wakatoliki wamekuwa ni watu wenye misimamo sana. Sijajua umejipangaje kwa shemeji yako kwa ajili ya kumshawishi na kuweza kuwa upande sawa na Warajabu.
Hakuna penzi, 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 penzi lina nguvu. Azidishe kiuno. Mtaji kiuno nao, afanye mazoezi.
Sasa huoni pia anaweza kutumia kiuno chake kumvuta kwenye upande wa dini ya Kikristo?
Hapana, kiuno cha mwanaume kina raha yake. Mimi yule pale Mchaga nimembadili dini. Alikuwa mama yake alikuwa ni mhasibu wa kanisa. Alivyobadili dini anatakiwa mama yake aachie vyeo vyote. Lakini alisema nitabadili. Mtaji nini? Mtaji nini?
Kodi si ulikitumia kiuno.
Vizuri sana.
Mwijaku, ili tukio lako limefanikiwa kwa sababu dua imepita, lakini mwishoni Juma kaja.
Ndio.
Pengine umepanga kuja na jambo lingine
Dina hayati. Dina hayati haya.
Dina Hayati tunawapa Dina Hayati.
Dina hayati.
Kwa hiyo maliza haraka.
Tutakuwepo na Harmonize kwa njoni, tutakuwepo na Harmonize, hatujui atakuja na nani hayati.
Hayati pale. Hatujui sisi.
Hatujui atakuja na lakini katuahidi.
Sio malaika kama inavyoonekana
Sasa hatujui.
Sasa hatujui. Ila nimekuja kutoa taarifa Dina Hayati.
Sisi tunajua nini sasa?
DC ni kama unatunyima vitu, wewe ni mtu wa karibu wa Harmonize.
Ndio maana tunawaambia kuna aya inasema usukutu wa masakata jifauka jiji.
Maana yake nini?
Ajua hatujui, sisi tumwachie Mungu sasa.
Sisi tunajua nini?
Stani mwinjilisti wa Kiislamu.
Sisi tunajua.
Anajua neno juu kufafanua.
Mwijaku, hamna tukio lingine ambalo pengine tutarajie mtaliandaa tena kwa ajili ya Harmonize na Kajala?
Tunasubiri sasa maelekezo. Hiki tumefanya tuone dua inafanya kazi. Yaani dua ikifanya kazi ikiitika sasa kinachofuata jadili uchumba.
Na hakuna, labda nikwambie, hakuna mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu akawa na mwisho mbaya.
Akafeli.
Si umeelewa?
Hata siku moja.
Hata siku moja. Kwa hiyo kwenye hili litatiki.
Dua imepigwa pale na Sheikh Mazinge. Nisiwafiche, mmezoea kuja leaders kuaga. Leo mmekuja leader kuwaombea watu dua wako hai. Naambieni lillahi rasuli. Jumapili ya leo na mvua imenyesha tumeloa hapa.
Amina. Amina.
Niwahakikishie mnakwenda kuufinya ubwabwa.
Mungu atajibu.
Na Kajala sikio nitambia msute Juma Lokole. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kwanza waandishi niwashukuru sana.
Kabisa.
Asanteni, jambo letu limekuwa kwa ukubwa sana. Watu walikuwa wanajua tunadhihaki, tunafanya utani. Sisi hatufanyi utani, tuko serious na hivi vitu. Niko serious na maisha ya Harmonize, umegusa mioyo yetu. Sisi hapa ni die hard fan. Tunataka mwakani 2025 kwa Harmonize kuhusiwe na zinaa. Zinaa mwachie Mwambino, ndio maana anafeli kimuziki. Kwa sisi tunataka yasiwe mtu wa zinaa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.